Enda matembezi kwa njia ya biti Mbeya, nikakuta Mbeya wawili weusi kama mpi, meno tindo tindo, hesabu ya kulingana, nikapiga salamu aleikum na mimi ndiyo mwana.
Dada humu ndani ana tabia mbaya. Kila siku namuona na kaka wako.
Hapana, leo sijakuhitaji. Nikikuhitaji nitakupigia simu.
Si unajua mimi nyumbani nalala mwenyewe, kwa hiyo naogopa, naomba leo nilale kwako.
Si nimekwambia nipo kazini.
Mke wangu. Hivi viatu vya nani?
Dada, wewe ndio kumsaliti shemeji? Koma.
Inawezekana tu wasiwasi. Sawa. Mimi sijaona chochote.
Natokea na shetani sijui mzimu, kila niendapo ananitokea tu.
Tangia jana usiku uvunguni naliwa na mbu. Afu nisubiri chai, unataka uniue?
Kuna shehe mmoja anaitwa Sheikh Kasim. Nenda atakusaidia.
Dada, hapa ndo Sheikh Kasim. Karibu sana. Usichelewe kurudi eh?
Umeshafika kwa mganga mtamu, usijali, mimi nitakusaidia.
Nimeshachoka.
Pole, usichoke, pole. Muombe Mungu siku zote achoke. Umesikia mpenzi wangu?
Amsikii kama kuna mtu analia humu ndani.
Nawe naye acha umbea, humu ndani anaishi shehe. Utajuaje mtu kaja na majini yake anasomewa?
Jabiri, kuna chochote ambacho unachokiona?
Hapana. Nisaidie ustazi.
Nitakusaidia dadangu. Hebu nieleze nini tatizo.
Naona mtu aliyekufa.
Hamna hata siku moja alokufa akaweza kurudi.
Mbona amerudi?
Naam. Unamuona kwa sura ya aina gani?
Naomba ustazi.
Mke wangu. Hivi viatu vya nani?
Nimekununulia jana.
Mbona kama vimetumika?
Shikamoo shemeji.
Ah, ba jambo.
Jambo.
Mboga. Ah, baadaye.
Basi nionge.
Ah, wewe acha tu bro.
Shida nini?
Ah, jobu mazingira ya jobu bosi anazingua kichizi yani.
Ah! Vile vile shida yake.
Yale yale, yani unapiga kazi asubuhi mpaka jioni, alafu anakupa 2000 tu.
Ah! Yule bosi mchawi sana yule mdogo wangu. Ah! Kwa basi tunafanyaje pale mdogo wangu?
Sasa tunafanya vipi sasa wakati mazingira ya jobu yenyewe sasa hivi kama unavyojua kazi kupata shida.
Mimi sielewi ujue pale anachanganya pale.
Sasa mazingira ya jobu yenyewe.
Basi
Halo.
Eh, niambie mpenzi wangu.
Jana umeondoka hapo umeacha viatu hapa hivi.
Ndio, nimesahau viatu, nimechukua ndala za mume wako hivi. Kwani kuna tatizo gani? Kwani mumeo sikasafiri? Mimi sioni kama kuna shida.
Sio shida.
Unajua penzi wani pajuzi. Nimejikuta mpaka naona tabu kuvaa zangu. Nimechukua yebo za mumeo. Hata rudia tena na kuahidi. Msore sana mpenzi wangu.
Wewe unapiga makofi ya nini? Hapa mimi nakumbuka kichekesho cha jana ndio maana hapa nimecheka. Shobo tu.
Oya vipi, mbona unaomba msamaha? Sio itikadi za wauni hizo.
Mdogo wangu huyu kuna chura mmoja hivi Wewe ustazi anaendesha malori tunajua. Akiondoka sisi nini ile tunateleza, ndio hivyo mdogo wangu.
Ah, yani bro, yani na ukubali sana ila kwa sababu ile za watu, ah, mimi sikushauri.
Kuona nchimba tuna sasa hivi mdogo.
Hamna siku chini basi yaishe bro, yaishe.
Basi poa.
Ya naona mpepa ameka gari yake toto tukaosha basi.
Basi poa, tangulia.
Hapo hapo.
Wewe 500 500, nguo za watoto wadogo mezani zimefunguliwa 500 500, vikaptula vigauni vipesi vitisheti 500 500 hapo mezani. Wewe 500 500, nguo za watoto wadogo mezani zimefunguliwa 500.
Mambo mzima?
Poa. Zima.
Karibu, nikuhudumie nini?
Halo mama.
Mke wangu.
Habari?
Salama, uko wapi?
Niko saluni.
Kuna hela hapo nimekutumia kwenye.
Ah, haya. Nataka viazi.
Ah, viazi vya bei gani nikuwekee? Nini kingine nikuwekee?
Mimi nilikuwa nataka viazi kwa sababu sina hata hela.
Una hela vipi sasa? Mbona sijakuelewa unamaanisha nini?
Sina hela kununua vitu vingi.
Wewe 500 500, nguo za watoto wadogo mezani 500 500, vikaptula vigauni vipesi vitisheti 500 500 hapo mezani. 500 500, nguo za watoto wadogo mezani zimefunguliwa 500 500, vikaptula vigauni vipesi vitisheti 500 500 hapo mezani. Wewe 500 500, nguo za watoto wadogo mezani zimefunguliwa 500 500, vikaptula vigauni vipesi vitisheti 500 500 hapo mezani.
Mashati gani na wewe?
Wewe ndo bei gani? Eh.
40,000.
40 ese. Vipi 25 vipi?
25. 25. Sasa sikia. Hivi viazi niwekee hapo. Nipe hiyo 25,000.
Ah, sawa, haina shida. Ondoke basi.
Beba hela hiyo sasa.
Haina shida, ile swala la muda.
Halo.
Wangu. Uko wapi?
Niko saluni namalizia kusuka.
Ah, okay sawa.
Chapu basi. Viazi tutavipitia hapo. Basi chapu tusielewe.
Shemeji bwana, mimi sijapika leo mchana. Karibu chai wako.
Shemeji. Shemeji, msamee mkeo. Najua amekukosea sana, lakini utafanyaje sasa? Na jambo lishafanyika. Ndoa inahitaji uvumilivu. Mimi nitamuita, nitaongea naye. Pia nakupongeza kwa kumwacha endelee kufanya matatizo yake. Ungeenda kumfumania kule, na maana ndoa yenu ingeingia kwenye riski ya migogoro ya watu. Fulani kamfumania mkewe, fulani imekuwa hivi. Kila mtu angewasema vibaya, haingekuwa. Lakini umefanya jambo la maana sana kuja hapa nyumbani, kwa sababu mimi ndio mama, mimi ndio dada, yani mimi ndio kila kitu kwake. Na ninakuomba akirudi nyumbani usimfanye chochote, wala usionyeshe dalili kwamba umekuona. Sawa shemeji, yache yapite na muendelee kuishi kama kawaida. Sawa shemeji. Yaani huyu Zuu, mbona huyu mtoto anataka kuniletea matatizo? Zuu ananiumiza akili, ananiumiza kichwa, yani hata sielewi nifanye. Jamani. Marahaba mdogo wangu, jambo. Wewe Zuu uko wapi kwani? Kwa muuza genge unamchuna. Hivi kwa kutotumia akili kwako, unajua kama mume wako kakuona wewe? Sio kwa kusikia, amekuona kwa macho yake mwenyewe. Kaja mpaka hapa kwangu ananielezea mwanzo mpaka mwisho. Kaniambia kila kitu. Uko kwa muuza genge, sijui kwa mshikashika sijui nini. Yaani hayo yote kaniambia. Lakini hajataka kuja kukufumania. Akaona aje kwangu. Sasa ndio jambo zuri alilolifanya. Sio kwamba mimi nimemsikia mtu. Kaja kuniambia yeye mwenyewe, kaja hapa nimemwandalia mpaka chakula kashindwa kula. Kakasirika hatari. Sasa basi nikwambie. Unajua kama mume wako ni ustazi na sheria zao unazifahamu. Kwa hiyo ninachokuomba usirudi nyumbani. Baki huko huko. Mimi kuna namna nataka niifanye hapa yasije akaukuta makubwa. Sijui umenielewa? Haya, sawa. Mtoto ananichanganya mimi. Ngoja nitafute Masudi. Labda atanishauri jambo.
Simu unayoipigia haipokelewi. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Patikana. Ngoja niende kwa.
Mama Suma. Mama Suma. Mama Suma, mke wangu.
Rudi ndani.
Niache, unanishikia niache.
Rudi ndani basi. Wangu rudi ndani, mambo mengine tunaongea ndani, sio kwa barabarani kila mtu anapita na kuona.
Niacha nini uko ndani? Eti ndio urafiki kuna jipya nataka ulisikia uko ndani.
Wewe nisikilize mimi ninachokwambia kwa sababu mimi si mumeo. Ndio maana kama rudi ndani tuongee tuyamalize. Mambo mengine anakaa anaongeleka na anaisha.
Nimekwambia sitaki. Unaona kwa hizi hasira ni za wapi? Kuko kulikoanzia mpaka tukafikia hapa. Na nimeshasema nimeshinda na nimeshinda siwezi.
Binadamu kukosea ni kawaida, ndio maana kwamba tuingie ndani tuyamalize.
Kawaida kwa kuweka kawaida.
Mimi ninakuomba kama mumeo tuingie ndani tuyamalize.
Ndio nimesema sitaki. Wewe mwanaume gani? Nimekuchoka na tabia zako na
Twende ndani tukaongee tuyamalize ili swala lipite.
nimesamehe mara nyingi, faida hata sioni, matokeo navumilia maumivu tu. Kwa kazi gani sasa kwenye kujibebesha mizigo siweza kuibeba? Nimesema naondoka.
Sio naangalia kuondoka, unaenda wapi?
Naenda nyumbani, shughuli ya kunichukua nyumbani kwetu kwa mamangu. Ndio nakwenda. Hii ngoma unaiona kwetu kwa mamangu ndio napokwenda.
Kwa tunavyozidi kukaa hapa nje hapa, kila anapita njia anatuangalia sisi. Unafikiri tunatengeneza picha gani hapa?
Wewe unatoka ndani kunifuata hapa nje ndio unakuja kuitengeneza hiyo picha. Iwe nzuri iwe mbaya wewe ndio umeitaka. Hivi ungeniacha nikaendelea na safari yangu ingetokea aibu na kutaka kufika.
Na kuachaje na safari yako wakati unajua kabisa kwamba ndani kuna mtoto mdogo, alafu unang'ang'ania kuondoka. Unafikiri mtoto anakuwa vipi?
Kumbe unalijua hilo. Ulipokuwa unaharibu kwa kutegemea nini? Sasa nisikilize, ndio naondoka. Nimekuchoka, nimekwambia. Endelea kufanya mambo yako. Mwanaume mchafu sijapata kuona. Pio. Yaani mpaka naona kichefuchefu.
Kwa hiyo unang'ang'ania tu kuondoka, ambacho unachokiona wewe kina umuhimu kwako ni kuondoka, sio kunisikiza mimi ninachokwambia.
Naondoka. Kwa mama.
Sawa, kama unaondoka haina shida.
Masuma vipi? Je, kuliko tena?
Yaani kama unavyoniona hapa nilipo, naondoka shoga yangu.
Unaondoka?
Naondoka.
Unaelekea wapi?
Yaani mguu unavyoona nina safari hapa. Naondoka kwetu.
Shida nini?
Hayo hayo ya kila siku. Nishachoka. Kama unavyomjua shemeji yako. Matukio kila kukicha na hapa. Vipi cha kuja kufia? Kila kukicha kama unavyomjua hakuna kinachompita. Ninapokuambia. Yaani akimpiti kitu, si unamjua kila kinachompita mbele yake anataka kiwe chake. Hakuna hata kinachotaka kupita mbele yake akakiacha kipite. Baki ya matukio humo ndani nikiwa sipo, nimepata dharura nimetoka, unajua kupishana. Sijui kwa anakopita na wangapi, nimechoka shoga yangu. Kila siku hapa ndani kuna mazonge na maekaeka. Bora niondoke zangu utakuja kufa bure.
Nimekuja kwake kuomba ushauri, kumbe na yeye amesalitiwa na mume wake. Hapana, hapa siwezi kushauriwa. Ngoja mimi nikuache.
Haya bwana, poa, kama unaenda.
Mimi nenda hapo nataka hela mchezo.
Haya, akiniulizia mwambie nitamtumia kwenye simu hapa sasa hivi nishavurugwa sielewi.
Haya, haina shida.
Haya, poa. Wewe tena unalipeleka?
Siondoka kwetu.
Alafu ni mtoto huko ndani. Anabaki na nani?
Wewe unaenda kwa mama yako. Wacha na mimi kwa mama yangu. Na wewe mtoto anaenda kwa mama yake.
Zuu mdogo wangu, huko uliko usirudi. Yaani usirudi leo, hata kama ukikaa siku tatu mpaka utakapopata ufumbuzi. Huko nilikotegemea nitaenda kupata msaada na kwenyewe mwenyewe kachanganyikiwa na ndoa yake. Kwa hata ushauri wenyewe sijaomba ushauri wala nini. Kwa hiyo ndugu wangu nakuomba usirudi, mume wako kavurugwa, mume wako kachanganyikiwa. Yaani usirudi kabisa nyumbani. Nenda kwa madanga yako mengine huko ukalale. Hata siku tatu siku nne wewe lala mpaka mambo yatakapokaa sawa. Yaani ukirudi nyumbani utapigwa mawe mpaka kufa. Sijui umenielewa.
Sio nyumba ilikuwa na mikosi. Sasa nimehamia mtaa wa saba.
Karibu. Karibu, karibu.
Babu vipi babu? Angalia hii, angalia, angalia. Ndio. Naona mziki. Ah, habari.
Kwa respect for
Kwema.
Wema.
Nakubali sana Roma mkani
Sakina,
Baba yako kaja. Namchukua mtoto. Kama zungumzo kidogo.
Salama dada, shikamoo. Wema za huko. Wazima watoto. Karibu.
Habari mama.
Nzuri baba, shikamoo.
Marhaba. Ni baba jambo.
Hali jambo si yule yenyewe uko lilipo. Ajua mwenyewe.
Hiyo hali jambo imekuwaje tena kwa mama? Kuna matatizo?
Huko mitihani tu baba, mimi nishachoka. Kila siku maeka yani pale ndani kwetu pale. Ukicheka siku mbili, siku zinazokuja wote wewe mateso tu. Mimi nimechoka baba, nimechoka. Ndio maana nimekuja hapa nyumbani nikae siku mbili tatu, nitajua nini cha kufanya hapo baadaye. Lakini kwa kuniambia nirudi kule sitaki, nitakuja kufa bure. Siwezi baba, nimevumilia nimeshinda.
Maana sijapata simu yoyote. Imekuwa
Yaani mambo mengine baba naona aibu hata kukusimulia. Yaani amekaa vibaya naona aibu hata kukwambia. Hayastahili kabisa kukueleza, lakini baba nimechoka toka pale ndani kila siku. Mkorofi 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 mkorofi. Sijapata kuona mwanaume kama yule.
Basi hayo itakuwa ishakuwa makubwa sasa. Sikiliza mama. Hayo tutakuja kuyazungumza baadaye, sababu kwanza na jambo fulani na mzee hapo bondeni hapo. Nikisharudi talizungumza vizuri. Na bila shaka atakuwa mama yako kasharudi, talizungumza kwa pamoja.
Haya baba, kwani mama kaenda wapi?
Yeye alienda shamba toka asubuhi. Tutakuja kuyazungumza baadaye.
Haya, na mimi naenda zangu ndani.
Za. Za.
Abe.
Shikamoo.
Wow. Dada yako amerudi.
Hajarudi toka jana.
Kuna taarifa gani?
Sina taarifa naye.
Sawa, sasa wewe inabidi urudi kule kwa dada yako mkubwa. Sawa. Kwa sababu naona si vyema ubaki peke yako hapa. Na mimi nataka nisafiri kikazi. Nataka wiki moja, wiki mbili. Sina uhakika nitarudi lini. Kwa hiyo sasa fanya mazingira yote. Adhana. Muda wangu wa kwenda kuswali. Shika hiyo nauli, fanya maandalizi yako yote. Halafu ikaenda sana.
Asante, habari yako?
Sawa, hivi Kwema kabisa, karibu.
Safi kwema. Asante. Hapa ndo nyumbani kwa Zulfa.
Ah, ndio.
Wewe ndo mumewe?
Mkeo amepata na tatizo. Naomba nifuate.